Shirika la Moving the Goalpost MTG limeandaa mchuano wa soka kati ya vijana wa kike na wale wa kiume katika makabiliano dhidi ya ukeketaji na dhuluma za kijinsia kaunti ya Tana River. Afisa wa shirika hilo Irene Mambo amesema shirika hilo limefaidi zaidi ya wasichana 200 eneo la Wema na Hewani katika kutambua haki zao na kujikuza katika talanta ya soka.
Katika eneo hili dhulma zenye zimekitiri sana ni mambo ya ukeketaji, na sisi tumekuja kufanya hii tournament ili tuweze kuhamasisha jamii kuhusiana na madhara ya ukeketaji kwa wasichana sana sana. Shirika la MTG katika hivi vijiji viwili vya Wema na Hewani tunahusisha wasichana zaidi ya 200 na huwa wanajiandikisha na tunapata consent ama tunapata ruhusa kutoka kwa wazazi wao waweze kujihusisha katika program zetu. Kufikia saa hii shirika la MTG tumewahusisha hawa wasichana katika michezo na tunaona hawa wasichana wana talanta zao, kwa sababu tunaona wengi wanaweza sahi kucheza mpira, na mwanzoni tukiingia kuna wasichana walikuwa hata hawawezi kusimamisha hata mpira, na tumeweza kukuza vipawa vyao. Tumewapatia mafunzo tofauti tofauti. Kwa mfano tumefunza kwa elimu ya marika, tumewafunza wasichana kuwa referees, kuwa first aiders, kuwa macoaches, na hao wenyewe kwa wenyewe huwa tukiwafunza hao wenyewe kwa wenyewe wanaweza kufunzana na wanaweza kufanya nini, kucheza mpira. So katika MTG huwa msichana ndio anajisimamia mwenyewe. Wao wata organize hiyo tournament, wao watacheza, wata officiate hizo matches, wata provide first aid, wanajifunza kuhusiana na mambo ya afya ya uzazi baada ya kuwa tumetrain viongozi. Kwa hiyo pia tunakuza uongozi.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika michuano hiyo wamekiri kujikuza katika nyanja mbalimbali na vilevile kuepusha na matumizi ya mihadarati ambayo imetajwa kuchangia dhuluma za kijinsia katika jamii. Wakati huo huo, naibu chifu wa kata ndogo ya Wema Matthew Rova ametoa onyo kali kwa kuendeleza dhuluma hizo kwamba mkono wa sheria hautawasaza.
Shirika la MTG limefika huku Tana River mwaka wa 2019, ambapo limetusaidia sisi kama wasichana kujua haki zetu, na pia limetusaidia sisi kujua kama tukipata hizo dhulma tunafaa kwenda wapi na tunafaa kueleza nani ndiposa tupate kuweza kupata usaidizi. Matumaini yetu makubwa ni kwamba hapo mbeleni tutaweza kujiunga na hiyo timu ya MTG ili tuweze kushindana, ndo nasi tukaweze kupata msaada zaidi, ndo tujiendeleze sisi kama wasichana.
Nashukuru sana kwa hili shirika la MTG kwa hii tournament yenye wametuletea. Juu imetufanya mayouth tumekuja pamoja, na ukicheki hivi venye watu wako hapa wamekwepa mambo mengi sana huko mtaani, juu watu wangekuwa saizi wanatumia kama mihadarati huko, lakini imetake sana time hapa tukiwa hapa uwanjani, na tunashukuru kwa hili shirika.
Hizo dhulma ambazo zinafanyika katika hili eneo, nyingi za hapo zinafanyika ni hizi mimba za mapema ambazo tushaweza peleka au watuhumiwa kadhaa. Kwa kipindi cha kama miaka 2 tushapeleka watuhumiwa wasiopungua watano kashtakiwa kotini, na hili ni onyo kwa wale wengine pia kwamba bado kazi ipo na kwamba wanapaswa kuepuka hii maneno ya kudhulumu watoto wasichana wadogo, maana watakapopatikana na hiyo hali sheria itawaangukia.
Katika soka ya wanaume, Uhuru Strikers ilicharaza Big Boys magoli 4-3 katika mikwaju ya penalti, huku timu ya wasichana The Blues ikiibukia kidedea katika kitengo chao. Dennis Maithia, KYTV, jijini Wema, gatuzi la Tana Delta, kaunti ya Tana River.